Mheshimiwa Masache Njelu Kasaka, mbunge wa Lupa, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Spika, naomba swali langu namba 370 liweze kupata majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Masache Njelu Kasaka, mbunge wa Lupa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inajenga kwa kiwango cha lami barabara ya Mbeya Chunya Makongorosi Rungwa Mkiwa yenye kilomita 503.36 kwa awamu. Sehemu ya Mbeya Chunya Makongorosi yenye kilomita 111 ujenzi umekamilika. Ujenzi wa sehemu ya Noranga hadi Itigi Mlongoji kilomita 25 umefikia asilimia 12 na taratibu za kumpata mkandarasi wa ujenzi sehemu ya Noranga Doroto kilomita 6 na Itigi Mkiwa kilomita 25.6 zimekamilika na mkataba umesainiwa. Kwa sehemu iliyobaki ya Makongorosi Rungwa na Ronga kilomita 356 na Mbalizi Makongorosi kilomita 50, serikali inaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya ujenzi wa barabara hii. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Masache Njelu Kasaka, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Spika kunipa nafasi ya kuuliza maswali madogo mawili ya nyongeza. Kwanza niseme sijaridhishwa na majibu ya serikali kwa namna ambavyo Mheshimiwa Naibu Waziri ameyasema, kwa sababu tarehe 17 mwezi huu Waziri wa Ujenzi akiwa Singida akisaini mikataba alitaja barabara yetu ya Makongorosi kuelekea Mkiwa kuwa nenyewe itajengwa kwenye mradi huu wa barabara ambazo amezitaja hapa, lakini majibu ya serikali yanaonekana kugongana. Lakini pamoja na hayo niweze kuuliza sasa, kwa sababu Mheshimiwa Waziri alishasema fedha zipo za kuweza kujenga zaidi ya kilomita 2300. Je, ni lini sasa serikali itatoa pesa hizi ili barabara yetu ya Makongorosi kwenda kuunganishwa mpaka Mkiwa iweze kujengwa, kwa kuwa barabara hii ni muhimu sana kiuchumi kuunganisha mkoa wa Mbeya na Singida? Swali la pili, barabara ya kuanzia Makongorosi kupita Mkwajuni mpaka Mbalizi ni barabara ya vumbi na imeahidiwa muda mrefu itajengwa kiwango cha lami, na tayari serikali ishasema imetenga kilomita 50 kuweza kujenga. Je, ni lini sasa serikali itaanza kujenga kiwango cha lami barabara kuanzia Makongorosi kupita Mkwajuni ili iweze kuunganisha mpaka mji mdogo wa Mbalizi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, napenda kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa mbunge Njelu Kasaka kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge wa Lupa kwa kufuatilia barabara hii ambayo ni shortcut ya kwenda katika mkoa wa Mbeya kutokea mkoa wa Singida. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba barabara hii kama nilivyokwisha kujibu katika majibu yangu awali yenye kilomita 503 tumekuwa tukijenga kwa awamu awamu, na hadi sasa tumesaini mkataba kwa kipande hiki cha Noranga Doroto kilomita 6 na Itigi Mkiwa kilomita 25.6. Maana yake nini? Maana yake tunaendelea na ujenzi mpaka Makongorosi. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, ni kuhakikishia kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi itaendelea kujenga barabara hii, na katika mwaka wa fedha ujao pia tumetenga fedha kwa ajili ya kutoka Makongorosi kwenda Singida. Mheshimiwa Spika, swali lake la pili, barabara ya Makongorosi Mbalizi. Mheshimiwa Spika, barabara hii imekuwa ikitengewa fedha kila mwaka na mwaka huu imetengewa kilomita 50 na mwaka ujao pia tumewekea fedha za kuanza ujenzi wa barabara hii. Kwa nimhakikishie mbunge kwamba barabara hii katika mwaka ujao wa fedha itaanza kujengwa kwa kiwango cha lami. Asante sana Mheshimiwa Spika.